Nampenda ndio, pamoja na kuniumiza kiukweli, hata wananchi au Watanzania watakachosikia hichi, naomba nisamee, kiukweli nampenda.
Tupo katika kata ya Elerai kwenye mtaa wa Remtula ambapo tumefika hapa nyumbani anakoishi dada anayefahamika kwa jina la Jamila Hamisi ambaye siku kadhaa zilizopita aliumizwa na mume wake sehemu mbalimbali za uso wake ikiwemo kwenye macho na kumpelekea majeraha yaliyopelekea kupelekwa hospitali na kulazwa siku mbili. Pamoja na Jamila kuumizwa, anasema kwamba bado anamhitaji mume wake ambaye sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi na bado anampenda licha ya kuumizwa kama ambavyo anavyoonekana, na anaeleza kwamba mume wake alishawahi kupata matatizo ya akili.
Hapa ndo nyumbani ninapoishi na tukio ndipo lilipotokea hapa. Mume wangu ndo alinipigia hapa ndani kwangu. Mazingira kama mnavyoyaona ndo hivi. Na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Mmoja ana miaka 5, naye pia ni mgonjwa, amevunjika mguu. Wa pili ni mdogo na miaka 2. Muda wa saa 11 nyumbani alikuwa amebadilika baada ya kunywa pombe. Nilivyomuona amebadilika, ikawa analeta utofauti. Katika kuleta utofauti kwangu, chanzo kwa kweli mimi sikijui, lakini mume wangu akinywa pombe huwa anabadilika. Kitu cha kwanza, mume wangu ni mpungufu wa akili. Akili yake huwa sio nzuri akitumia kilevi chochote, akili inabadilika. Cha pili, naomba jeshi la polisi limsamee, Watanzania wote wamsamee kwa hichi alichonitendea mimi, maana sio akili yake. Mume wangu alikuja muda wa saa 4, alinipiga kutumia ngumi, akanijeruhi uso kama unavyoniona. Alinipigia hapa ndani kwangu kama unavyoniona, alinipigia hapa ndani kwangu mbele ya watoto wangu. Ujauzito niliokuwa nao ni wa miezi 4 na nina mtoto mgonjwa, alivunjika mguu, naye pia nilikuwa naye hapa ndani na nina mdogo ana miaka 2. Mume wangu kwa kweli nampenda na bado nahitaji kuishi naye, ila naomba jeshi la polisi limkanye na pia limsamee kwa hichi kilichotokea, kwa sababu akili yake sio nzuri. Mume wangu alishaugua ugonjwa wa akili 2008 na 18, aliugua ugonjwa wa akili, alishatibiwa soba ikashindikana, alipelekwa mpaka Mirembe na vyeti anavyo. Na ndio maana nikatanguliza samani, nikaomba hata Watanzania wanisamee kwa hichi kilichotokea, kwa sababu mume wangu hicho alichokifanya hakukusudia. Hospitali nilikaa siku 3 na niliumia sehemu za machoni sana. Mume wangu hapa nilipo, yani mpaka hapa tulipofikia kwa sasa tuna miezi 9 na mume wangu yuko kwenye sanaa. Matibabu aliyogharamikia ni mama mkwe wangu. Nampenda ndio, pamoja na kuniumiza kiukweli, hata wananchi au Watanzania watakachosikia hichi, naomba nisamee, kiukweli nampenda. Halitaweza kutokea, na pia naomba niiambie serikali kwa sababu familia yake binafsi wamejipanga kumrudisha au kumwachisha kilevi anachotumia ili akili yake ikae sawa. Watamrudisha Mirembe au Sober House.
Nikiwa sipo naye nitavumilia kwa sababu yeye mwenyewe ana matatizo. Kule atakuwa ameenda kutibiwa. Nitavumilia tu. Anayelipa kodi ni mume wangu. Ndio. Kwenye hii nyumba tunayokaa naishi mimi na huyo mume wangu na watoto wangu wawili.
Hapa na ripoti kutoka katika nyumba ambayo anayoishi Jamila na mume wake, na ambapo hapa ndani ndipo ambapo palipotokea tukio la Jamila kupigwa na kuumizwa kama ambavyo anavyoonekana. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.